Positioning, lakini advantage kubwa alionayo ni kuanzisha mashambulizi kuanzia nyuma na pasi ndefu nyingi za usahihi, comfortable sana akiwa na mpira kwenye pressure yoyote ile, si ndio? Sasa yeye ndo anaumiza kichwa bench. Wakimweka Kennedy Wilson Juma na Joash Onyango, Kennedy Wilson anafaa awe mtu wa kumaliza kwa sababu ya kimo chake, anawania mipira ya juu, ana energy bado kijana, lakini yeye na Joash Onyango kuna time wanajikuta wote wanataka kucheza na yeye ana pressure. The same kwa Inonga. Inonga ukimuona ni ball winner, huwa anahama sana kwenye eneo. Mpangilio wake kusimama anacheza na Kennedy au Joash Onyango bado haujaelewana kutokana na ugeni. Kwa hiyo kuna kufuatana sana kwa wachezaji wawili. Kwa hiyo muda mwingi unakuta sometimes wanakuwa off position. Mzigo unakuwa mkubwa kwa Onyango mpaka sometimes unaona anaelemewa. Unaweza kahisi hachezi vizuri. Lakini ndio ball winner defense namba 1 kwenye safu ya Simba. So nadhani Simba wana wachezaji hao. Lakini kimahitaji ya mchezo unakuta kuna shida ya kiufundi kwenye kusimama. Hapa anatakiwa wafanye jambo. Naona bado walimiss mtu ambaye anaweza kucheza kama Juuko kuendelea kusaidia kupora mpira zaidi. Joash Onyango yupo, lakini Kennedy Wilson Juma ni center half ambaye ni last man. Inonga ni mtu wa kutumwa kufanya vizuri, lakini sasa kutokana na ugeni bado haja catch up. Kwenye midfield sina shida, Tadeo amejiintroduce vizuri. Partnership yake na Mkude I hope ita work kwa sababu Tadeo anapenda kupora, kukaa kwenye zone, the same kwa Mkude, anapenda mtu ampore mpira yeye adistribute. Mzamiru huwa anatokea bench kwa ajili ya kucover hiyo ya defense, lakini assignment kubwa ya mwisho ni kwenye ku create chance ili kufunga. Wanaonekana wazuri sana pembeni. Bernard Morrison ndio source ya creativity sasa. Wakiwa na mpira wakicheza 4-3-3, lakini Morrison anaonekana anabadilisha move kumpisha Dilunga awe wide au Kibu, yeye anaingia nyuma striker kwa sababu ana moves ambazo anawapora, anawapita walinzi, anawapa advantage Simba ya fouls kwenye box kama penalty kama ambavyo tumeona anazitoa, lakini yeye ni mzuri kwenye kufunga kama ambavyo alifunga Red Devils bao la tatu, hata lile la free kick pia ana mengine ambayo aliyakosa. Kwa hiyo yeye ndio timu inamtazama, inategemea akili yake iko fit kiasi gani kwenye mchezo husika, ataibeba Simba. Hapa nyuma kuna Rally Bwalya, ni mzuri sana kwenye playmaking. Timu tuipeleke mpira wapi? I unlock defense.